Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao. Sio kama umenielewa eh? Sasa huyu mtu mwenye miaka 35 ambaye kigezo kimemkuta mwishoni kwamba atakiwa ajiunge leo, huyu ajue kwamba kwanza ataenjoy kwenye uzinduzi, ataenjoy. Ila ikifika mwakani sisi tutamtafutia tawi, yaani maeneo ambako anapatikana, kwa sababu ilikuwa na changamoto ya kujiunga, tutaanza kumpa elimu sasa, bwana, hapa ambapo unaishi Salasala kuna tawi hili jirani, unaweza kujiunga nao. Unampa elimu kwa sababu wote interest yetu ni kuisupport club kwa kuwa wanachama wa tawi. Sasa huku Young Z slogan yao wanasema ujana hautaki stress, hakuna kubana kubana banwa, hakuna kubanwa banwa, ujana hautaki stress. Sasa huku ujana hautaki stress, usije kubana bana watu kama ongeza mzee mpili ile anaanza na mtu anahau semina. Huku anasema Young Z, ujana hautaki stress, hakuna kubana banwa, acha watu wa enjoy. Kwa hiyo tunatengeneza umri ambao watu watakuja na idea za kusupport club yao. Lakini namba mbili, kwa hapo tukagusia shekhe, nimekueleza kwamba age hii ni age ya tumaini, ni age ambayo inajengwa na hope. Sisi kama club ya Young Africans tunatambua umuhimu wa age hii, sio tu kwenye maendeleo ya klabu yetu, pia kwenye maendeleo ya taifa letu. Ndani ya tawi hili, one of the benefit ambayo wanaweza kuipata vijana wa kujiunga na tawi hili ni opportunities. Yaani huku patakuwa na fursa nyingi ambazo individuals zinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Opportunity hatumaanishi kwamba tutagawa hela, ila tutafungua njia, tutakuonyesha fursa zilipo na wapi unaweza kupitia. Unaweza kuwa uko peke yako ndani ukawa una ndoto ya kuiendea, lakini mnapokuwa 10, mnapokuwa 20, 30, ndoto yako unawapa watu wengine nafasi ya kuifungua na kuongezea mawazo na kukupa njia. Kwa hiyo ni benefit kubwa ambao vijana wanajiunga kwenye hili tawi wataipata. Lakini muhimu hatutaki stress. Si ndio bwana mwenyekiti? Wewe umri tayari. Godi anasumbua lakini umri. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari, hawa wote ni wanachama wapya ujue hao. Maana pale jana tumetangaza pakaibuka watu ambao wanataka kuhama matawi yao waje kwenye tawi hili. Mkurugenzi wa idara hii Ibrahim Samuel akablock huo mfumo. Yaani huwezi kuhama. Kama wewe uko Kimara Temboni kwa Jessica huko hapo utoki. Kauli mbiu zitakuwepo. Kauli mbiu zitakuwepo. Slogan za mechi zitaendelea kuwepo. Tulichokiondoa msimu huu ni mechi kuzipa majina ya wachezaji. Na tumeziondoa kwa sababu hatutaki kuwa na ubunifu unaojirudia rudia. Yaani wewe mwaka huu umefanya hivi, mwakani umefanya hivi, tena unafanya hivi, unaonekana umeishiwa ideas. Sisi hatujaishiwa idea. Tutaendelea kubuni vitu vingi vizuri na vyenye mashiko kwa klabu yetu. Kwa mfano, jana tu kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama hii kindoki huko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia Sheikh wanafika wangapi mpaka sasa hivi? Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanya kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa wanachama. Waliolipia wanafika 600. Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao hao ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Samee mzee Mpili, hapa haupo hapa. 20 mpaka 35 vijana hao. Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huo umri mliochagua hawana hela. Afu umri sio nini kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hilo tawi. Na hili tawi ndio litaweka historia kwenye uzinduzi. Yes sir. Unaweza kurudisha umri.
Nataka tukodi kisiwa, yaani cha kwetu kama Yanga, yani inakuwa ni green and yellow siku hiyo. Alafu ile yachi ile ina kazi ya kutuzunguka. Yaani nyie nisimalize uondo. Tunataka tuonyeshe sasa namna gani mnavyosikia hii timu viongozi waliamini vijana kwenye utendaji, muone kazi ikifanyika, sio muone kazi. Kwa hiyo hata hii Champions League kuhusu Yanga baada ya kustopisha majina ya wachezaji, mnakuja na ubunifu gani mwingine? Tulieni, mtakuja kufurahi kama mlivyofurahi na majina ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawakupata mechi majina, sababu kuna mchezaji mmoja na huyu ni mtaji tu. Kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka, lakini press ikikaribia anajivunja. Yaani anaweza kutumia message, bwana hii ya kwangu hii. Alafu kimechi ikikaribia, sasa mtafute baka hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bwana hii mechi naitaka hii. Nikamwambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho yao hawapo. Last season tulipoanza kucheza mechi na Asas ya Djibouti, tumecheza mechi mbili pale pale Azam Complex. Mechi ya kwanza pale, mechi ya pili pale. Lakini safari hii tumecheza mechi ya kwanza ambayo ni ya ugenini kikanuni, tumepiga Azam Complex, na mechi ya nyumbani imeletwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 24 na ni majira ya saa 1 kamili jioni. Sasa kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa? Hapa yanaweza kuwa maswali na tumie fursa hii sasa kuwaelezea kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa. Namba moja, tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya VITAL'O, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite, the likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorite. Sasa sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe nataka tuwapatie siku hii. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya VITAL'O, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans. Message ya kwanza wataifanya kina Pacome, wataifanya kina Chama, wataifanya kina Jobu, kina Kibabage na wenzake.